بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوانا إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، الباب الثامن في الإمامة في الصلاة، وفيه مسائل. والمقصود بالإمامة ارتباط الصلاة المؤتم بإمامه. Ikiwa tunaingia katika mlango wa 8, jana ikiwa tumemalizia mlango wa 7 katika masala ya kurejewa kwa jamaa katika msikiti mmoja, tukaona kwamba ikiwa jamaa ni ya dharura au ya wasafiri hakuna shida. Ama idha kana almasjidu fihi jama'atani, ama msikiti ukiwa una jamaa mbili au aktharu daiman, au nyingi zenye kudumu, na watu wakalichukulia hilo kuwa ni ada, basi tukaona kwamba hiyo itakuwa haijuzu. Lakini pia tukaona masala ya hukumu wakati sala inapokimiwa ya faradhi, basi inayotakikana ni kuacha sala ya sunna na kujiunga na sala ya faradhi. Ama katika masala ya leo ambayo ni masala ya kuzungumzia uimamu, fihi masail. Katika mlango huu pia kuna masala mengi ambayo tunatakiwa tujifunze ndani yake. Walmaqsudu bil imama, na makusudiwa ya imamu ni irtibatu salati almu'tammi biimamihi, ni kule kuifungamanisha ile swala ya yule mwenye kufuata au swala ya maamuma kuifungamanisha na imamu wake. Kwa maana yule hakuitwa ni imamu, ila nyuma kuna watu anaoongoza ambao ni maamuma. Kwa hiyo makusudiwa ya imam ni kule irtibatu salati almu'tammi biimamihi, ni kuifungamanisha ile swala ya yule ambaye ni maamuma kuifungamanisha na imamu wake, kwa sababu yeye anamfuata imamu. Almas'alatu alula, mas'ala ya mwanzo, man ahaqqu bil imama, ni nani mwenye haki zaidi ya kuwa imamu? Bayana Rasul sallallahu alayhi wasallam al-ahaqqa bil imamati wal aula biha, amebainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam yule ambaye ana haki zaidi kuwa imam, wal aula biha, na ambaye ni bora kuwa imamu, fi qawlihi, katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, aongoze kuongoza watu yule ambaye ni msomaji wao zaidi wa kitabu cha Allah. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an, na ikiwa kwenye kisomo wako sawa sawa, fa a'lamuhum bisunnah, atangulizwe yule mjuzi wa sunna zaidi, anayejua sunna.
Fa in kanu fi sunnati sawaa, na wakiwa kwenye sunna pia wako sawa. Fa aqdamuhum hijra, basi ni yule aliyewatangulia wao kuhama, aliyekuja mbele hapo alwatan, sawa, atakuwa yeye ana haki zaidi. Fa in kanu fil hijrati sawaan, ikiwa kwenye kuhama kuja hapo wote walikuja sawa sawa, fa aqdamuhum silma, ni yule aliyesilimu mbele, ambaye pengine Uislamu wake umekuwa mbele zaidi. Ndio wengine wakajifasiri na hii kwamba ni yule ambaye ana umri mrefu. Fa aula nnas, bora ya watu, wa ahaquhum bil imama, na ambaye ana haki zaidi na uimamu, yakunu ala nahwi tali, yawa katika mfano huu ujao. Fa aula nnas, bora ya watu, wa ahaquhum bil imama, ambaye ana haki zaidi ya kuwa imam, yakunu ala nahwi tali, huwa kama hivi ifuatavyo. Namba moja, ajwadhuhum qira'atan, awe ni yule ambaye ni msomaji wao mzuri, kisomo chake kizuri katika hao. Wa huwa alladhi yutqinu qira'ata alquran, na ni yule ambaye ajua kuitamka na kuisoma vizuri Qur'an. Wa ya'ti biha ala akmali wajhin, na ni yule ambaye ile Qur'ani akiisoma anaileta katika njia ya ukamilifu nzuri kabisa. Alalimu bifiqhihi, ay as-salah, mjuzi wa fiqhi ya swala, ufahamu ile fiqhi ya sala kama tulivyoelezea, waweza jua kwamba wewe ni imamu umekosea hapa, utafanyaje? Je, utaleta sijda sahwi kwa kosa hili au utakwenda kwenye nguzo? Na elimu hiyo ambayo yatakiwa mtu awe nayo katika swala. Kinyume cha hivyo ni mtihani. Fa idha ijtamaa man huwa ajwadu qira'atan, wakikusanyika, fa idha ijtamaa man huwa ajwadu qira'atan wa man huwa aqallu qira'atan minhu lakinahu afqahu quddima alqari'u alafqahu ala alaqra. Asema ikikusanyika yuko yule ambaye ni mzuri zaidi wa kusoma, wa man huwa aqallu qira'atan minhu, alafu kukawa kuna mwingine kisomo chake kiko chini zaidi kuliko yule wa mwanzo, lakinahu afqahu, lakini amemzidi yule wa mwanzo ambaye kisomo chake ni kizuri ni kingi, lakini huyu mwenye kichache ni afqahu, ni mzuri wa fikhi ya sala, sawa, yani anayejua zaidi fikhi ya sala. Quddima alqari'u alafqahu, atatangulizwa yule msomaji ambaye kisomo chake ni kichache, si kingi na kizuri zaidi ya yule, lakini ana elimu ya nini? Ya fiqh ya swala. Ala al-aqra, atatangulizwa juu ya yule anayesoma ghairi alfaqihi, ambaye si nani? Si mwenye ilmu ya fiqh ya sala. Falhajatu ila alfiqhi fi salati, kwani haja ya kuhitajia ilmu ya fiqhi katika swala, wa ahkamiha, na hukumu zake, ashaddun, haja hiyo ni kubwa mno, min alhajati ila ijadati alqiraa, kuliko kumpata yule mtu ambaye ni mzuri wa kisomo. Aweza kuwa na kisomo kizuri, watu wasema cha kumtoa nyoka pangoni, lakini ikifikia mahala kuna kosa limetokea kwenye swala, hana ujuzi nalo. Kwa hiyo yule ambaye ana kisomo kichache na fiqhi nyingi ndio kufanyaje, wa kutangulizwa kuliko mwenye kisomo kingi, kwa sababu swala yahitaji fiqhi yake. Rakmu thani, namba mbili, thumma al-afqahu al-a'lam bisunna, daraja ya pili atatangulizwa yule mwenye ilmu ya fiqhi, kisha mjuzi wa ilmu ya sunna. Thumma al-afqahu al-a'lam bisunna, Kisha atatangulizwa yule ambaye ana elimu ya fiqhi lakini pia sunna ni mjuzi zaidi. Waweza wakakutana mtu ajua fiqhi ya swala, wote wajua, lakini mwingine kazidi ana fiqhi ya swala na sunna aijua zaidi, kutabiki sunna katika swala na nini, na yeye mwenyewe katika mazingira yake na nini, utangulizwa mtu huyo. Fa idha ijtama imamani, wakikusanyika maimamu wawili, mutasawiyani, walio sawa sawa, fil qiraa, katika kisomo, lakinna ahadahuma afqahu, lakini mmoja katika wawili hao ni mwenye ilmu ya fiqh zaidi, wa a'lam bisunna, na akawa ni mjuzi wa sunna, quddima al-afqahu, atatangulizwa yule mwenye ilmu ya fiqhi, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, fa in kanu fil qira'ati sawaa, na wakiwa kwenye kisomo wako sawa sawa, fa a'lamuhum bisunna, atakayetangulizwa ni yule mjuzi wao wa kuitambua sunna. Rakmu thalith, namba 3. Thumma al-aqdam, kisha atatangulizwa yule aliyetangulia kwenye mji ule, wal asbaq, na aliyetangulia hivyo hivyo, hijratan, kuhama, min biladil kufri, kutoka kwenye miji ya kikafiri, ila biladil islam, kuja kwenye miji ya Kiislamu. Idha kanu fil qira'ati wal ilmi bisunna sawa, ikiwa kwenye kusoma na kwenye ilmu ya sunna wako sawa. Idha kanu fil hijrati sawa, na ikiwa katika hijra pia wako sawa, basi atakayetangulizwa ni yule ambaye aliyehama mbele kutoka kwenye miji ya kikafiri kuja kwenye miji ya Kiislamu. Idha kanu fil qira'ati wal ilmi bisunna, wakiwa kwenye kisomo na ilmu ya sunna sawa, wako sawa. Idha kanu fil hijrati sawa, na ikiwa pia kwenye kuhama wako sawa, basi atatangulizwa yule aliyehama mbele kutoka katika miji ya kikafiri. Rakmu rabi, thumma al-aqdam islaman, kisha atatangulizwa yule aliyetangulia kusilimu. Idha kanu fil hijrati sawa, ikiwa katika kule kuhama wako sawa. Rakmu al-khamis, namba 5, thumma al-akbaru sinna, kisha pia wakiwa wako sawa katika hayo, ataangaliwa yule mwenye umri mkubwa. Idha stawaya fil umuri almadhiya kulliha, ikiwa wamekuwa sawa katika mambo yaliyopita yote. Idha stawaya fil umuri almadhiyati kulliha, ikiwa wamekuwa sawa katika mambo yaliyopita yote, basi atatangulizwa mwenye umri mkubwa. Watu wasema utu uzima dawa, eh? Naam, atatangulizwa mtu mwenye umri mkubwa. Kudima al-akbaru sinna, atatangulizwa yule mwenye ambaye ni mkubwa wa miaka umri. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, fil hadith, katika hadith almadhi iliyopita, kama tulivyosema kwamba hili silma wengine wamelitafsiri kwa maana ya utu uzima. Fa in kanu fil hijrati sawaa, wakiwa katika kuhama wako sawa, fa aqdamuhum silma, basi atatangulizwa yule ambaye aliyekuwa na umri au aliyesilimu mbele. Wa fi riwayati sinna, atatangulizwa yule mwenye umri mkubwa. Walikaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, wal ya ummakum akbarukum, awaongoze nyinyi kuwa imamu yule mkubwa wenu. Fa idha stawaya fi jami'i ma sabaqa, ikiwa wamekuwa sawa katika yote yaliyotangulia, quri'a bainahuma, itapigwa kura kati yao. Faman ghalaba fil qur'at, Qudima, yule atakayeshinda katika kura ndio atakaye tangulizwa. Wa sahibul bait, ameamrisha swala jingine, akuja kwenye, ameama kwenye swala jingine kwamba mtu sasa, pengine watu wamekutembelea nyumbani kwako na mko nyumbani, pengine ni mbali na msikiti, je, nani atakuwa imamu? Asema wasahibul baiti ahqqu bil imama, yule mwenye nyumba ana haki ya kuwa imamu zaidi min dhaifihi, kuliko mgeni wake. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaummanna rajulu rajula fi ahlihi, la yaummanna, asiwe imamu, asiwe imamu arrajulu rajula, kuongoza mtu kuongoza mtu mwingine, fi ahlihi, katika watu wake, wala fi sultanihi, wala katika utawala wake. Mtu ni mtawala Muislamu, yeye ndio wa kuongoza ikiwa mahala mbele, au mtu nyumbani kwake, basi ndio mwenye kuongoza. Maana yake katika pengine ameingia hapa mtawala na ni Muislamu, kudima, fanyaje? Tangulizwa tusalishe. Wakadha sultanu ahqqu bil imama min ghairihi, vile vile mtawala ana haki kuwa imamu kuliko yote. Wa huwa al-imamu al-a'zam, na yeye ndio anaitwa al-imamu al-a'zam. Liumumi al-hadithi al-madhi, kwa kule kuenea hadithi iliyopita, kabla qalil, kabla ya muda mchache tuliyoitaja, kwamba la ya ummanna rajulu rajula, asiongoze mtu kumuongoza mtu mwingine, fi ahlihi, nyumbani kwake, katika watu wake, wala fi sultanihi, wala katika utawala wake. Wakadhalika imamu almasjid ratib, vile vile imamu wa msikiti yule ambaye aliyepangwa, ahaqu bil imamati min ghairihi, ana haki kuwa imamu kuliko yoyote. Sawa, kachaguliwa, hata wewe uwe na elimu vipi umekuja, yule ana haki kwa sababu ni imamu ratib. Kipita mbele pasi na idhini yake ni kosa, sababu yeye ndio nani? Ndio imamu, akwambia bwana swalisha. Illa min sultan, isipokuwa kwa sultani. Sawa, tawala akija, hata imam ratibu hana nini? Hana haki, atapita. Hatta wa in kana ghayruhu aqra, hata kama imamu mwingine ni msomaji zaidi au aliyokuja ni msomaji zaidi minhu, kuliko huyo imamu, wa a'lam, na ajua zaidi, yule ndio imamu. Ndio bana. Ngine nasikia imamu hana adabu yule bana, wamekuja watu mashekhe hawapishi. Ana haki mwenyewe, ndio imamu, si mmemchagua wenyewe? Nyewe mlimchagua kwamba ndio imamu, yeye ana haki kufanyaje? Kuswalisha. Mwingine kupita ni yeye kutaka ampitishe, asipotaka atumie haki yake. Liumumi kaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kule kuenea kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la yaummanna ar-rajulu ar-rajula fi ahlihi, asiongoze mtu muongoza mtu mwingine katika watu wake. Yaingia fi ahlihi, mtu katika kaumu wake, mtu ana msikiti wake ndio imamu, asiongoze mtu mwingine zaidi ya yeye, wala fi sultanihi, wala katika utawala wake. Waqulu ma tasma'un, subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Ikhwa,
Sultani shekhe, manake nini?
sultani utawala.
Na mfano kama kwenye jumuiya inahesabiwa ni sultani.
Naam. Sultani ni mtawala mwenye pawa na shauka, ndio sultani.
Huyu wa umri kidogo wa umri.
Naam. Ataongoza.
Sasa huyu umri na kijana na wote zote ziko sawa.
Ikhwa, ndugu yetu Fuad pamoja na Sheikh Salim wamefiwa na mpwa wao. Nadhani mazishi yatakuwa ni saa 4. Kwa hiyo tujitahidi tukasindikize mwili wa dada yetu
Bismillah.
Inshallah. Nadhani wanasema ataswaliwa siku 19. Naam.
Imamu anaswalisha hapo.